Andamana na timu yetu ya security, mabibi na mabwana, hamjambo. Hamjambo tena. Tumewaita kwa kikao hii kwa sababu kadha. Ningependa kusema kwanza kwamba ni mara yangu ya kwanza kukutana na timu yetu yote ya security katika jimbo hili la Mombasa, na nimefurahi sana kwamba ninyi wote mmekuja, mmesikiza wito wetu na mkakuja. Na karibu sana wabunge wenzetu wenye wamekuja, utakuwa introduced in a short while. Mimi ningependa kusema kwamba tulifikiria kama wizara na tukasema ya kwamba haitakuwa vizuri sisi wote tuketi katika ofisi na tusikuwe na nafasi ya kuketi pamoja na aswa machifu na naibu wa chifu katika sehemu zote za taifa letu, ili tuweze tukajadiliana kwa mambo ambayo ni ya msingi sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza kuwa katika usalama na pia tunaweza kupatia huduma Wakenya wote. Kikao hii ama jukwaa hili limeandaliwa kuhakikisha kwamba tumekuja kusikiliza. Na jambo la muhimu sana katika uongozi ni kuhakikisha kwamba uongozi unaanza na kusikiliza. Na sisi kama viongozi wenu katika wizara tuliona ni bora tukuje tusikilize mambo ambayo mna kazi ambayo mnatenda hapa na yale changamoto mnapitia, na tukubaliane ni kwa njia gani tunaweza kusuluhisha hizo changamoto. Ya kwanza, tumekuja ili tujadiliane mambo ya usalama. Tunajua ya kwamba usalama wa sehemu ya Kenya mzima una changamoto tofauti kulingana na jimbo ambalo tunaweza kutembelea. Na tunajua hapo Mombasa tumekuwa na shida ambayo imekuwa ni ya magenge kama vile wale wanaita Panga Boys, MRC na zingine. Na tumeona kazi ambayo imetendeka hapa na tunashukuru Regional Security Team, County Security Team kwa kazi mnafanya. Lakini tumekuja pia kujadiliana, kujiuliza ni njia gani tunaweza kusaidiana zaidi kuhakikisha kwamba tumemaliza shida hiyo. Ya pili ni kuona mambo ya security yetu pia kwa mambo ya radicalization and terrorism. Tunajua kuna challenges tumekuwa nayo zamani, lakini sasa tumefika kiwango fulani, na kwa njia gani tunaweza saidiana kuhakikisha tunalinda haki za kibinadamu, lakini pia tunahakikisha Wakenya kwanza wameishi kwa usalama. Ya tatu ni kusema kwamba sehemu hii haswa ya Pwani na Mombasa ni kwamba tuko na changamoto ya mambo ya ulevi na ile tunaita substance abuse, mihadarati, ya hiyo ya mihadarati pamoja na shida ya pombe. Hiyo yote tunataka tujadiliane ni njia gani tunaweza kusaidiana. Ya nne ni kusema kwamba kwa mambo ya huduma ya kuhudumia wananchi wetu, tuna mambo fulani ambayo wizara hii inahusika nayo, mambo yanayohusikana, mambo ya kupeana IDs, mambo ya kupeana passport. Mnajua juzi rais alitangaza kwamba kila Mkenya mwenye anachukua ID inaitwa nini? Kitambulisho. Sikutaka kusema kipande kwa sababu hiyo that is colonial. Kitambulisho. Kila mmoja wetu ambaye anapewa kitambulisho na anachukua mara ya kwanza, unajua rais alitoa amri ya kwamba awe wapewe bure. Na nia yetu hapa tutajadiliana njia gani tutafikia watu wote ambao wanataka kitambulisho, na baadaye hapo saa 8 saa 9 tutaenda kwa one of the mobile registration ambayo inaendelea kwa sehemu hii kuhakikisha kwamba tumefanya kazi hiyo pamoja. Tuna pia mambo ya passports. Tunataka kuona hapa Mombasa kazi gani inaendelea, lakini kwa zile kaunti zingine tunaweza wafikia namna gani kuhakikisha kwamba passports pia Wakenya ambao wanataka kufanya kusafiri wangepata cheti hiyo ya usafiri. Pia tunataka kujadiliana kwa mambo mengine ya serikali kwa sababu machifu, manaibu wa chifu na National Administration, kazi yetu si usalama pekee.
Tuko na pia kazi ya kusaidia idara zingine za serikali kuhakikisha kwamba huduma imefika mashinani. Na kwa wakati huu tutasikiliza pamoja kuona ni njia gani tutafanya kazi pamoja kuhakikisha service delivery imefikia kila kona ya nchi yetu. Ya maana zaidi kwenu nyinyi kama wafanyikazi wa serikali, nimekuja ili nisikilize ni changamoto gani mnapitia. Tunajua kuna mambo ya welfare ya members wenye wanafanya kazi, kuna maneno yenye inahusikana na facilitation ya kuhakikisha especially kwa mambo ya usafiri mmefikiwa vizuri. Pengine Mombasa kwa sababu ni a smaller island, hamtasikia ile zaidi kama sehemu zingine za coast kwa sababu ya usafiri haswa, kwa sababu kuna watu ukienda county kama Tana River ama Taita Taveta, watu wanasafiri kutoka kona nyingine ama nyingine na pengine hawana gari lolote, lakini lazima tukubaliane. Pengine hapa chifu akipewa pikipiki ama nani ataweza kufika kutoka kona nyingine mpaka nyingine. Tuna njia yenye tunaweza kujadiliana jinsi ambavyo tutafikia hiyo. Ya mwisho ni kusema lazima pia tuangalie welfare ya wale ambao tunafanya kazi nao, haswa mapolisi wetu wenye wako hapa, mnasimamia vijana wengi na watu wengi ambao wanafanya kazi katika hali ambayo inawapatia changamoto kwa mental health, na hiyo ni kitu moja ambayo ningetaka tuweke bidii zaidi kuhakikisha kwamba tunawatumikia Wakenya, lakini welfare yenu pia sisi kama viongozi wenu na mimi kama waziri wenu na wizara inashughulikia kuhakikisha kwamba you are of good sound mind na you are of good health holistically, physically, mentally, kuweza kutumikia wananchi wetu. Hiyo ndio sababu ya hii kikao. Tutapatiwa nafasi sasa na RC kuona nani atafanya nini presentation, na baadaye sasa tutapata nafasi sisi kuchangia yale ambayo tunajadiliana hapa. Mimi nataka kuomba tu kitu moja, kwa sababu tukimaliza hii introduction na presentation yenye iko hapa, tutaambia wale wenye wana rekodi kwa simu na kamera sasa watazima. Ningewaomba msione ukubwa. Assistant chiefs wenye wako hapa ni wangapi? Hebu inua mkono wote. Hakuna leo kuogopa chief. Ha? Chiefs wangapi wako hapa? Ha? Leo hii sio kikao ya kuogopa ACC. ACC wangapi wako hapa? Hii sio kikao ya kuogopa DCC. Na DCC wangapi wako hapa? Yeah. Hiyo siku ya kuogopa county commissioner. Tunajua kwamba sisi wote tuko na vyeo na kuna vile serikali imepanga vile tuna, lakini leo tunataka kikao hii ikuwe ya wazi yenye kila mmoja anaweza kuchangia ni njia gani tutafanya ndio tumalize shida ambayo tunapitia, lakini pia tusikilize vizuri ni yapi mnapitia nyinyi wenyewe ndio tusaidiane pamoja. Tuko hapa na viongozi wetu ambao wamechaguliwa. Nilisema kikao hii mwanzo tulikuwa tumesema tunakutana tu kama watu wa security, lakini nikasema hapana, kikao hii bila viongozi ambao wamechaguliwa kuna changamoto nyingi sana ambayo hatutaweza kusuluhisha tusipokuwa na viongozi ambao wamechaguliwa. Kwa mfano, wabunge hawa ndio wanajenga ma police stations, wanatusaidia saa zingine kununua magari, wanatusaidia pia kujenga ile facilities ambayo tunaweka immigration services. Hawa ndio wanashughulika kila siku na mwananchi wa kawaida, wanajua penye tunataka kuimprove na our services. And I want to tell the leaders here, when we reach that open session, just be free to tell us these are some of the areas we need to improve together, so that this is not a place ya kukashifiana. Hii ni mahali ya kutoa maoni ya kusaidia sisi kuweza kufanya Mombasa yetu ikuwe sawa na service delivery hapa iweze ikasonga mbele. Kwa hivyo yale yote yatasemwa hapa na zile jimbo zingine sita, ni tano ndio ikuwe sita, pamoja na zile kaunti zingine zote 41 ndio ikuwe 47. Ningependa kuambia kwamba tutaziweka pamoja na tutaweka ripoti moja, na itasaidia sisi kama serikali na pia kama wizara kuona areas of intervention kwa sehemu zote. We know we have challenges of resources and so forth, but we also have opportunity to leverage on the resources that we have to make sure that we are going to make a difference in our country. Therefore, we are here for the sake of our country, we are here for the sake of our security, and I want to take no more time. Later, the PS Dr. Kipsang na PS Omolo Watachangia sasa baadaye, na viongozi wetu watakuwa na nafasi ya kusema kabla hatujafunga yani ku wrap up ile mambo yote tutakuwa tumekubaliana. Asante sana Bwana Spika na kikundi chako cha bunge county wamekuja kwa wingi na wabunge wetu wote wako hapa. Ninawashukuru sana wabunge kutoka sehemu hii kwa seneti na bunge la kitaifa. Asanteni sana na Mungu awabariki. I am hoping in the 6 days nitakuwa nimejua Kiswahili. Asante sana.
Thank you very much. Asante sana CS wetu kwa kuchukua nafasi hii na kuweza kutuelezea
Yeah. You know,
kiini cha tour yako ya Coast Region. Wakati huu ningependa kuwakaribisha wale ambao watanena wachache kutoka kwa departments mbalimbali kutoka ministry yetu na pia kwa upande wa